Mara maja.
Sijambo mama.
Na shida gani?
Mamangu, mimi nilikuwa nimekuja hapa nina msaada. Naomba unisaidie mamangu. Mamangu, mimi tangia asubuhi hapo unavyoniona sijala chochote kile mamangu. Hapa nina njaa mamangu, afu nimetoka mbali Mbagala huko. Na isitoshe pia mamangu ni mgonjwa. Anaumwa, babangu katutelekeza familia nzima mamangu. Kwa hiyo nimekuja hapa tu nipe msaada wowote ule mamangu.
Sasa mwanangu, na mimi mwenyewe nina shida kweli mwanangu. Yaani nina shida, nyumba yangu hivyo unavyoiona ni chafu, huko nyuma kumejaa majani, takataka, hata wa kunisaidia sina. Watoto wangu wote wamenitelekeza. Sasa tunafanyaje?
Sasa mama, mbona tena mimi nimekuja kukuomba msaada mamangu. Sasa mbona naona unanielekeza shida zako tena mamangu?
Wewe una shida na hela?
Ndio na shida na hela lakini hauwezi kunipa tu hela mpaka unipe hizo kazi mamangu.
Hata maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Kwa maana hiyo wewe unataka nikusaidie pesa. Mimi nataka unisaidie kazi zangu. Kumejaa majani kule nyuma, takataka zipo kibao. Kwa maana hiyo utakaponifanyia wewe, nitakupa zaidi ya hiyo hela unaoiomba.
Maana unazingua. Mimi nimekuja hapa na shida zangu na naelekeza shida zako bana, unazingua bana.
Sasa wewe una matatizo gani? Umekuja hapa unanieleza shida zako na kwambia na mimi kwamba nina kazi, wewe unataka hela. Mimi nina kazi nikupatie na ningekupa hela zaidi ya hizo. Hivi nyie vijana siku hizi mkoje? Kufanya kazi hamtaki, mwataka hela za urahisi rahisi tu. Mtakuja kuolewa mjini hapa. Aye, niendeleeni hivyo hivyo. Kataa kazi.
Ah, mama. Leo umetuweza, yaani katika siku zote. Leo. Yaani mzigo uliotuwekea leo. Sijui umetia sabuni ya magadi, maana mzigo kwa mtamu.
Shukrani mama, tunashukuru tumeshiba sana. Asante.
Amina.
Mimi nasema asante sana kwa sababu sio kawaida leo nimetoka kitambi. Tusije tukasahau kwetu.
Alafu sasa mama, kitu kingine.
Kweli ni kweli.
Umo sufuria tushakuoshea, yani ule ukoko wote.
Eh.
Tumeupiga sema dambi tumekula, yani hapa hamna shida hata ya kuosha.
Ah, kabisa.
Sasa taosha nini sasa?
Yaani hapa ukitia mkono tu chafu tayari sufuria imeshasafishika.
Eh.
Sisi tushafanya kazi yetu kama mawaziri wa dambi.
Kabisa.
Kwa hiyo mama, sisi tushamaliza kazi. Sasa malipo katika masuala yale ya wazungu wanasema advance.
Advanced technology. Ndio hivyo hivyo technology.
Na hapo kwenye malipo hapa ndo inakuwaga shughuli hapa.
Eh. Ndio.
Mama anajua.
Sahihi. Sasa.
Mama anajua.
Eh.
Sasa sisi kama hivyo tushamaliza. Kwa hiyo sisi tunakuja hapa katika swala letu la malipo.
Haya, mnanidai hivi ibaki shilingi ngapi?
70,000, 70,000.
Na mimi nawadai shilingi ngapi?
Sisi hutudai kwa sababu bosi yake kazi, mafundi yetu pesa. Kwa hiyo sisi hatudai. Unasema sisi hatudai hivi.
Eh, kweli kaka.
Katika makubaliano unakumbuka vizuri tulivyokubaliana mimi na wewe. Tulikubaliana vizuri pesa ya kazi.
Ndio.
Lakini kwa huruma zangu mimi mwenyewe bila kulazimishwa na mtu nikawapa shilingi 50,000 ya kula. Lakini nikawashangaa siku ya kwanza hamkula.
Sasa ile yaani ile pale ile unajua ile hela tuliingiza katika mambo yetu sisi binadamu. Tulivyo na wenzangu tukaona
Ni kweli kwa sababu mimi nina majukumu kidogo, na maana ile 10,000 kila siku nilikuwa napeleka nyumbani.
Mmefanya kazi kwa siku ngapi?
hapo tumefanya kazi siku 10.
Siku 10. Mmeanza kula kwangu siku ngapi tangu mwanze kula kwangu?
Ile siku ya kwanza hatukula.
Hatukula.
Siku ya kwanza sisi hatukula.
Atukula siku ya kwanza.
Tulianza siku ya pili.
Kwa hiyo zikawa siku 9, si ndio?
Siku 9.
Kwa hiyo mimi nitawafanyia shilingi 10,000 10,000. Ina maana shilingi 90,000 na wadai.
90,000. Sasa mama hapo sisi ni binadamu mafundi sisi kama unavyojua sasa.
Eh.
Sisi tu kwa kuwa tulikuwa tunajua mama yetu upo. Masuala kama haya mankuli, kwa hiyo ndio maana tukaamua ile hela bora tuingize katika.
Kwa hiyo nyie mnataka hela za bure mjini hapa.
Kwa sababu mimi tumepigiana mahesabu vizuri, mkaniambia kiasi ambacho mlikuwa mnakitaka, nikakubaliana na nyinyi. Ili vijana wangu msipate shida, nikawapa shilingi 50,000 kwa ajili ya chakula. Siku ya kwanza hamkula, nikajiuliza hawa hawana njaa au ni vipi? Siku ya pili nikawajaribu tu, njooni mle. Kumbe na nyie mnataka kula, mna njaa. Na wakati huo mimi nimeshatoa pesa ya chakula ya kwenu shilingi 50,000. Lakini kule hamjaenda kula, mkala kwangu. Mmekula kwangu, nitawafanyia kila siku shilingi 10,000. Hamna chakula cha bure. Hivyo ninavyowaambia hapa, kaleteni shilingi 20,000 tujazie huku ifike shilingi 90,000.
Sasa mama, mbona mimi nilikuwa nafikiri kama vile unatufanyia msaada tu kama wanao. Kwa nini tena tunaanza kulipishana tena kwa juu?
Basi ungetuambia kama hatujaribu sisi tujue.
Katafuteni shilingi 20,000 muilete hapa iwe 90. Mimi na nyinyi hatudaiani.
Tuondoke sasa, tunasubiri nini?
Haya, mnaenda wapi na vyombo vyangu? Wewe umebeba sufuria, mwingine amebeba glasi. Emrudisheni msije mkenda mkaviuza.
Mama, ungetuambia basi kama hatujaribu sisi. Ili sisi tujue.
Sasa maliza maji yangu nayo.
Sasa sikilizeni niwaambie kitu. Nendeni hivi, jioni mje mchukue hizo hela zenu.
Kweli mama.
Katika maisha kuna kanuni. Kanuni ya kwanza kabisa, ukipewa pesa, ukiambiwa hii ya nauli, basi kapande gari uitumie kwa nauli. Ukipewa pesa hii ya kununulia nguo, nenda ukanunulie nguo. Sasa wewe unapewa pesa ya kula, baada ya kula unaenda kununulia nguo. Ukipewa pesa ya nguo unakuja kula. Kwa hiyo yani wewe huna shida ya kula sasa, kwa sababu ukipewa pesa ya kula unanunua nguo, ukipewa pesa ya kununua nguo unakula, ukipewa pesa ya kula unaenda kununua sijui simu. Maisha yanatakiwa yaende kimpangilio. Ukipewa pesa ya kula, chukua pesa kula. Ukipewa hii hela ya nauli, nenda kapande gari uchukue nauli, usitembee kwa miguu. Hii hela ya kununulia nguo, basi nunua nguo.
Sawa, tumekuelewa.
Maisha hayaendi hivyo. Siku nyingine msije mkarudia. Kwa hiyo nendeni jioni mje mchukue hela yenu.
Tunashukuru mama, asante sana.
Sawa, asante. Kwa mama nikakuosha hata vyombo.
Asante.
Sina shida.
Kwa hiyo mama, tunaondoka. Bye.
Hivi leo siku yangu imeendaje? Maana yule ameniomba msaada wa hela, nampa kazi, hataki kufanya kazi. Anataka hela ya bure. Akae kijiweni, sijui anashauriana upumbavu gani, aombe msaada wa hela, mtu umpe tu hela bure bila kufanya kazi. Mafundi nao nimewapa hela ya kula, wameenda kufanya vitu vingine. Hela ya kula wanatumia vitu vingine, kula hawali. Hivi hichi kizazi ni cha aina gani? Sio bure. Hichi kizazi cha mseleleko hichi.